Weka mikono juu. Nisikie. Naona mtu aliyefunga ndoa kwenye ulimwengu wa roho, amefunga ndoa na jini mahaba, na ndoa yake ina shida, yuko hapa ndani. Saidia huyo, saidia huyo anayekimbia. Fire! Fire! Rapa pa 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 pa. Rapa koria koria. Rikandara koria koria. Rapa shandara bako. Rikandara rapa. Riabo shandara rapako. Rikandara ba. Rapa pa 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 pa. Ni saa ya Mungu wangu, ni saa ya uweza wa Bwana, ni saa ya uweza, ni saa ya uweza wa Bwana, ni saa ya uweza. Kila pando asilopanda Baba, Baba wa mbinguni litang'oka. Haya, chomoka.
Hope Livingstone, tumaini la uzima.
Tuingie kwenye neno kwa dakika chache. Niwaombe watumishi wa Mungu, Mungu ameshawaponya. Sogeni sasa. Sogeni upande wao, mmeshafunguliwa, mko huru, sogea upande wao. Wapigie watumishi wa Mungu waliokutana na Yesu makofi. Hizo roho na mateso, Yesu amekomesha tatizo. Kuanzia leo uko huru, songa mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba tuangalie neno kwa dakika kidogo. Tangia tumeanza nilikuambia anzia juzi kwamba kuanzia Alhamisi tunaanza maombi ya kimkakati na maombi ambayo kwa msaada wa Bwana tunaanza kuona Mungu akituhudumia. Naomba niseme, Mungu hajawahi kusema uongo. Akisema Alhamisi tunaanza maombi, alimaanisha kwamba maombi yataanza. Na nikuambie kweli, hata wale ambao hawako kwenye semina ni maadui zako ama waweka roho huko kwa waliko watatandikwa, wataachia watu. Yaani kwa gharama ya kifo cha Yesu na aliyefufuka, iwe wameweka mtoni, iwe wameweka kwenye dari, iwe wameweka chokokote, tutaachilia moto. Ninachotamani ni mapito yako yawe huru, yawe wazi, uende mahali. Sasa ni tangazo, najua huko nyuma nilikuwa naendelea kutia watu moyo. Sasa nimebadilika. Kuanzia leo nimekalia kiti cha ufalme, sio cha kikuhani. Nitangaze kwenye madhabahu kuanzia leo nimekalia kiti cha kifalme, sio cha kikuhani. Hasa ufalme ni force by power, hakunaga hiari, unataka hutaki utaenda. Narudia tena, yaani miungu ya ngare inataka haitaki itaondoka, otherwise ije ipige magoti kwa Yesu, ndio usalama wao. Kwa hiyo ikipigwa chuma, mwangalie mwenzako, mwambie ikipigwa chuma usishangae, tayari mtumishi amekuwa mfalme. Na mimi nataka nizungumze hicho kipengele leo ili kikusaidie kwenda. Kikusaidie kwenda. Wewe sio wa kumilikiwa, wewe ni wa kumiliki. Mguse mwenzako mwambie mimi similikiwi, mimi ni wa kumiliki. Changamoto ni kutokujua kanuni. Usipojua namna ya kubadilika kwenye ulimwengu wa roho utateseka sana. Utakuwa na Yesu moyoni, lakini usipojua namna ya kubadilika utafeli mahali. Ulimwengu wa roho unabadilika. Ulimwengu wa roho unabadilika kulingana na mahitaji. Mguse mwenzako mwambie ulimwengu wa roho unabadilika kulingana na mahitaji. Sasa mwambie mtu usiwe mjuzi wa maombi. Nisaidie kumwambia usiwe mjuzi wa maombi. Leo nataka tuzungumzie kile kipengele cha hatua cha miguu. Ilikuwa ni namba ngapi? Ili nikuonyeshe kitu pale haraka haraka, alafu tuingie kwenye maombi kwa muda. Kesho ni maombi ya kifamilia, njoo na watu wako. Kile kipengele cha miguu namba ngapi walioandika? Yaani ufunguo wa kutumia miguu, hatua zako. Mliandika unajua, ila sijui ni namba ngapi. Na tulisimama na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Huo mstari, si ndio? Namba 4 sio? Sasa nataka nikiseme kwa namna hii hapa. Andika, ili umiliki na kutawala lazima uombe upako wa kifalme. Kwa hicho kipengele. Ili umiliki na kutawala lazima uombe upako wa kifalme. Andika, itakusaidia kweli, hiyo ni muhimu mno. Ili umiliki na kutawala lazima uombe upako wa kifalme. Itaweka mistari haraka haraka. Kitabu kile nimeshamaliza. Ili uweze kumiliki na kutawala, omba upako wa kifalme. Tayari sio? Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Andika. Alafu kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na ule wa 10.
Alafu Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari ule wa 6 hadi wa 8. Twende pale kwenye Wakorinto wa kwanza 16:9 haraka haraka. Nafikiri umejazia na ule mlango wa Yoshua 3:1, hiyo mistari ili kumiliki na kutawala. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza 16:9. 1 2 3. Hakuna aliyefika. Hakuna aliyefika. Jamani, si tumeiandika?
Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9 unasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Rudia tena huo mstari.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Mwangalie mwenzako, mwambie una mlango mkubwa sana wa kimafanikio. Shida ya watu wangari mna mapozi. Kwa Yesu usije na mapozi, njoo kwa machozi. Unataka kumshika Yesu, wacha mapozi, njoo kwa machozi, maana una shida. Kwa hiyo unapoambiwa kiri na neno, kiri neno, kwa sababu Biblia inasema kirini uweza na nguvu zangu. Kadri unavyokiri neno linafanya mabadiliko ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukawa mzembe katika vitu vyote, lakini sio katika neno na katika kumtafuta Mungu. Mwambie mwenzako, mwambie umefunguliwa mlango mpana sana wa kukufaa sana, lakini wako wengi wanaokupinga. Hasa hapa hawakuui, hapa hawakulogi, hapa wanakupinga. Kumbuka tulikotoka, Yeriko. Kwa hiyo Yeriko kazi yake ni kupinga, kukuwekea mipaka. Kwa hiyo ulipoumbwa, nilipoumbwa, haukuja kwa bahati mbaya wala haukuja kwa hasara. Hakuna namna yoyote ile ambayo mbingu imemruhusu mtu awe duniani awe kwa hasara. Kila aliyoko duniani, kila aliyezaliwa na mama na baba amekuweko kwa kusudi la Mungu kamili, na amekuja kwa faida na sio kwa hasara. Mguse mwenzako, mwambie wewe sio hasara. Nisaidie kumgusa mtu, mwambie wewe sio hasara. Mwambie sio wa kula na kula, sio wa kula na kulala tu. Inatakiwa udhalishe. Nisaidie kumkera mtu kidogo. Mwambie wewe sio wa hasara. Wewe ni wa faida. Sio wa kula na kulala. Inatakiwa udhalishe sana. Wangapi wanatamani kudhalisha sana? Kwa hiyo Mungu alituleta kwa kusudi, lakini anasema wako wengi wanipingao. Sio mmoja, wako wengi. Sio mmoja, wako wengi. Nimefunguliwa mlango mpana wa kunifaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Hasa kupingwa ni tofauti na kuuawa. Hii ni kama ingelikuwa ni kesi. Mtu umeshinda kesi ya kwanza, halafu akanyanyuka mtu ambaye ni wakili mwenye nguvu, akaenda kukata rufaa, akapinga ushindi wako, akahitaji tena mrudi mahakamani ili kunyang'anywa hali yako, haki yako. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho yawezekana kuna vita ulishashinda, lakini adui akanyanyua tena watu wengine wenye nguvu zaidi kuliko wale wakakupinga. Lakini pamoja na kukupinga, tunaye mtetezi wetu, wakili mwaminifu, msemaji wa mwisho, Yehova atatusaidia. Wanaosema Yehova atanisaidia, onyesha kwa matendo kumuinua Yehova. Kwa hiyo inawezekana unaenda kazini lakini kuna waliokupinga. Unaenda sokoni kuna aliyekupinga. Unaenda shambani kuna aliyekupinga. Unaenda shule kuna aliyekupinga. Unatamani kuolewa na kuoa kuna aliyekupinga. Wako wengi. Kwa hiyo kila idara inawezekana umewekewa watu wa kukupinga, umewekewa walinzi. Lakini yote katika yote nimesema omba upako wa kifalme. Upako wa kifalme ukishuka, wawe mia, wawe maelfu, ukiwa na huo upako watatawanyika, utatoboa. Haleluya. Nisikilizeni watumishi wenzangu waombaji. Kiko hivi. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo ili uelewe upako unakaje. 1 2 3 Ufunuo 5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Bwana kukitoa kitabu, kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, ukawafanya kuwa ukuhani na ufalme wako, nao wanamiliki juu ya nini? Nimepita nayo. Kwa hiyo watu hawana wasiwasi, haturudi. Mtu anasema mbona hajasoma kwenye Biblia, rudi. Nimepita nayo na ndivyo ilivyoandikwa. Mistari wa miwili tusome wote. Maana kuna mtu anasema yeye ametoa wapi? Iko hapo Ufunuo 5:9 na 10. Tusome wote ili uwe na uhakika, usije ukafikiri nimebahatisha. 1 2 3. Nao wakisema, mbona mnanungunika? Nikawaambia mnungunike. Nimesema tusome.
Ukamnunulia Mungu wetu watu wa nini? Watu wa nini? Kila kabila na nini? Kama kuna eneo ambalo lina makabila mengi ni hapa Ngare, na wote waliomwamini Yesu wamenunuliwa. Haujaelewa? Yaani ile neno la kwenu kabisa. Yesu hakumwacha Mmasai, hakumwacha Mmeru, hakumwacha Mgogo, hakumwacha Mnyakyusa, hakumwacha Mpare, hakumwacha Mchaga. Wote tumeletwa pamoja kwa sababu ya upendo wake. Hebu mpigie Yesu makofi. Oh. Watu wa kila kabila. Ndio maana hapa Ngare bila shaka kuna makabila 120 yote ya Tanzania yako hapa. Lakini kila aliyemwamini Yesu ana haki sawa sawa. Aliyetoka Mbeya akaja hapa Moshi ana haki sawa sawa na aliyekuja Moshi, sababu tumenunuliwa wote kwa damu. Sasa ni hatari sana, chukua hii. Ukiona umeenda kwenye mji, ukiona umeenda kanisa ama ofisi, alafu watu wanasema huyu ni wakuja, watakao hapo miaka yote hawatakao waendelee. Roho ya ubaguzi ikitawala mahali, muwe na uhakika mvuki. Wanaoleta maendeleo ni watu wakuja, sio wenyeji. Hai. Na hii Yesu alijua akavunja ukuta. Mkibakia wenyeji kwa kawaida mnabaki watu wenye wazo moja, mnaofanana kiakili, kimtazamo, lakini watu wakuja wanakuja na maarifa. Mguse mwenzako mwambie tusibaguane. Nigusie. Unaenda kwenye kwaya, unaenda kwenye kwaya unaimba, inawezekana ni solo mzuri, uko kwenye kwaya unaimba, wanasema msimpe nafasi huyu amekuja juzi. Wewe bado hujakutana na Yesu. Na ni bahati mbaya unayemchukia ndiye amebeba hatima yako. Mguse mwenzako, mguse mwenzako mwambie nimebeba hatima yako eti. Sasa humpendi sababu ni kabila amekuja, lakini ndiye mwenye hatima. Dada Vai, ukiona mnaimba wana, yani mahali kokote mtakaoimba waimbaji, mkienda mahali yani wewe umetoka Ngara ukaja kule kwetu kule Hai, tukikubagua uwe na uhakika bado hatujakutana na Yesu sawa sawa. Alinunua watu wote wa kila kabila. Kwa hiyo unaacha kabila lako huko, tuna kabila moja la Simba wa kabila la Yuda. Wanaonielewa piga makofi ya kueleweka. Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie nimenunuliwa eti. Mwambie usinisumbue. Mwambie dodido usinisumbue. Kwa hiyo ukiingia mahali ingia, kama ni mwalimu, walimu mlioko hapa, ukienda shule kama wewe sio mzawa, ukikosa ushirikiano ukisema mwalimu amekuja, ujue wamekataa maendeleo. Wewe piga kazi, piga kazi alafu badilika, usikae kama kuhani, kaa kama mfalme. Utawanyamazisha, utafanya mambo makubwa, watasema hakika huyu ni wa tofauti. Jambo kubwa namna ya kubadilika. Sasa anasema akawanunua. Alafu anasema waimbe wimbo mpya. Ukiona mtu hana wimbo mpya ndani yake, ukiona mtu hapendi nyimbo za kuabudu, kusifu na nyimbo za kwaya, amebakia tuna nyimbo nipigie hapo ulipo unafanya nini, uelewe ndani yake bado hajakutana na Yesu. Hai. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu. Ujue bado huyu mtu hajakutana na Yesu. Lakini ukisikia mtu anaimba kanami ni usiku tena, ujue tayari amekutana na yeye, ameweka wimbo mpya. Ukijitahidi sana, kwa sisi watundu wa rohoni ambao hatuogopi, tunabadilisha nyimbo zao. Tunabadilisha nyimbo zao, tunavimba. Wacha maneno weka maombi. Wacha maneno weka maombi. Twende. Wacha maneno weka maombi. Imba. Wacha maneno weka maombi. Imba. Wacha maneno weka maombi. Si wimbo mpya. Kwa hiyo usiimbe kama wao, ubadilishe. Wewe unakuja. Wakati wanasema wanadamu baba lao, unakuja Baba Mungu baba lao. Sema baba lao. Baba Mungu baba lao. Roho Mtakatifu baba lao. Damu ya Yesu baba lao. Neno la Bwana baba lao. Unaobadilisha na Mungu anashuka, anainuliwa hapo. Wimbo mpya. Badili mtazamo katika kufikiri namna kumjua Kristo. Ni rahisi kwenda. Ukibaki na hali hiyo, utabaki hali hiyo hiyo. Hai, nigusie mtu, nigusie mtu, mwambie changamka mazaa. Nigusie mtu, nigusie mtu, mwambie changamka mazaa. Mwambie mtu changamka mazaa. Nitikisie mtu mmoja, mwambie changamka mazaa. Mwambie mtu mmoja changamka mazaa. Nitikisie mtu, nitikisie mtu, nitikisie mtu mmoja, nitikisie mtu mmoja, mwambie changamka mazaa. Mwambie changamka mazaa. Mwambie changamka mazaa.
Mwambie Maza changamka, changamka Maza, changamka, changamka Maza. Nigusie mtu mmoja, mwambie changamka Maza, mwambie changamka Maza. Nitikisie mtu mmoja, mwambie changamka, mwambie changamka, saa imefika, mwambie saa imefika, changamka, saa imefika, changamka. Haleluya. Hasa hapo ndio tunaelekea kiwango cha ufalme. Ukuhani tumeuacha jana, ufalme ni rafu zinapigwa tu. Haleluya. Mguse mwenzako. Kuna saa ukiona vinakuwa vigumu kula cha Arusha cha rohoni, ndio unaweza ukaelewa ninavyovisema, cha rohoni. Kwa hiyo anasema waimba wakisema, alafu sasa akakitoa kitabu, alafu baadaye akatuweka kwenye mambo mawili. Kanisa lazima tuombe vitu viwili. Upako wa kwanza ni wa kikuhani. Juma ngapi tulikuwa na maombi ya toba? Ilikuwa siku gani toba tulikaa? Jumanne sio? Jumanne tulikuwa kwenye maombi ya toba sio? Ndio. Sasa kibiblia tulikuwa kwenye ukuhani. Alafu Biaka akasema akawaweka kuwa ufalme, ukuhani na ufalme. Sasa tutamalizia kesho. Shika sadaka yako. Oh, namshukuru Mungu alitupa neema ya kuanza na maombi pale mwanzoni. Kesho ni maombi ya familia. Mungu akipenda njoo na familia yako, shika sadaka yako. Tulipata muda wa kuanza na maombi, kwa hiyo tunahitimisha na kipengele cha sadaka. Shika sadaka yako na mkono wa kulia, haraka haraka tu. Sadaka yako weka tu juu. Hata kama huna sadaka, sadaka ni pia moyo wako ni sadaka, weka tu mkono wako juu. Usipate shida kabisa. Kama unayo sadaka weka, lakini kama huna weka tu mkono wako juu na Mungu atasikia ibada yako. Sema Bwana Yesu. Sawa na Zaburi sura ya 20 mstari wa 3 na wa 4. Uikumbuke sadaka hii. Sadaka hii iwe ni sadaka ya agano kati ya upako wa kifalme na ukuhani ndani yangu. Ninapoitoa sadaka ikawe lango katikati ya kazi ya mikono, masomo yangu, mashamba yangu, mifugo yangu. Ninatamka ya kwamba hii sadaka iamshe upako wa vita dhidi ya walionipinga kwenye ulimwengu wa roho na hata wa mwili. Kwa sadaka hii ninatamka kila aliyenipinga kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo anakwenda kuanguka, anaanguka, anaanguka, anapigwa, anasikia ngurumo na radi. Ee Bwana Yesu, weka sadaka yetu. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba hii sadaka ikubaliwe. Nitakapoiachilia kwenye madhabahu, mbingu ifunguke. Majira yangu yaliyokuwa yameharibika, nyakati zilizoibiwa zirudishwe tena. Mimi sio wa kawaida. Mimi ni mfalme na ni kuhani. Ninamiliki na tawala mashambani, kazini, kwenye biashara, mashuleni, popote nitakapokuwa. Mimi ni mtawala, sitawaliwi, ninatawala, similikiwi, ninamiliki. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa roho ya hasara, nataka roho ya faida. Kuanzia leo mimi niko juu sana katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi. Karibu kwa maelekezo namna kutoa sadaka hapa mbele, tukae.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi tutamkaribisha mwimbaji kwa ajili ya kuimba tutapotoa sadaka na baadaye tutahitimisha.
Hope living stone, tumaini